Kama huna mpango wa kuwa baraka kwa wengine, usiombe baraka za Mungu, maana hazitakuja. Kama mpango wako ni kubarikiwa ili uanze kutishia watu wengine, achana na habari ya kuomba, usiombe, hutapata. Na kama umeomba ukapata hizo hela, hazitoki kwa Mungu. Na bahati mbaya zaidi, kuna wengine wakifanikiwa, hata yule mke wa awali anaingia kwenye mateso. Nasema tu ili kama itakusaidia uweze kuokoka mapema kabla hayaja kupata. Iko hivi, Mungu akikubariki ukapata mali na kusi, najua una dhambi zako za kutosha, ila dhambi hii usije ukaifanya. Usimtendee hiana mke wa ujana wako, utajilaani. Unaweza ukatembea kwa magoti. Tena Mungu tu ajalie huyo mama asije akakuombea dua mbaya. Akiomba dua mbaya haina pazia. Maana wakati ule mkilala kwenye kagodoro haka tena chini mlikuwa naye, si ndio hivyo eh? Hela zimeshuka tu rap, unasema kila mtu kivyake. Yaani yule mama tu wakati, tena sitaki kuongea sana maana nitawafundisha wa mama laana nyingine mbaya, kwa hiyo sitaki waende kuzitumia. Lakini kuna moja hiyo kama akiifanya naona kuna watu wanasema iseme iseme, sitaisema. Yaani hiyo moja akiifanya umekwisha. Akaokota tu mchanga hivi akasema kama hatukupambana pamoja ukafikia hapo ulipofika, arushe mchanga tu hivi aseme hizo pesa zako zipukutike kama huu mchanga, labda kama Mungu hayupo. Uwe utatembea kwa nini? Kwa kuna wengine baraka hazishuki, maana Mungu akiangalia anasema hizi baraka nikizishusha zitakuwa ni laana kwa watu wengine, wengine itakuwa ni mzigo. Lakini sikiliza, kabla hujasema Bwana niondolee laana ya umaskini, mwambie niandae kuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Ndugu zangu, iko hivi, Mungu akusaidie uweze kuelewa kinachokisema. Ukitaka ulale usingizi mtamu, hata ukiingia kwenye kitanda chako, hakikisha umeweka tabasamu kwa mtu fulani. Haleluya. Kuna mmoja baada ya kufundisha hivi akanifuata akasema, mchungaji, mimi nimechoka. Kila siku nao wasaidia ndio wananigeuka wananiumiza. Nikamwambia wewe sio wa kwanza. Hata Yesu alimsaidia Yuda Iskariote akamuuza. Ila siri ya mafanikio iko hivi: tenda wema, nenda zako. Usingoje nini? Shukrani. Shida yako unangoja shukrani. Wewe tenda wema, ondoka. Lakini kuanzia leo nataka niwaambie wote mlioko hapa ambao mna nia ya dhati ndani ya mioyo yenu ya kwamba tunatamani kuwa baraka kwa wengine, Bwana awaondolee laana ya umaskini.